Mpaka iwe hivyo, mpaka wakati mwingine liwe juu liwe chini. Na mimi sioni kwamba likiwa chini kwamba ati ni jambo kubwa sana mpaka uone kwamba liko chini. Maanake kusema ule ukweli, watu wakiketi nyumbani, mke na mume, lazima watu wakosane, na katika kule kukosana ndio kunafanya tena pia mapenzi yafanye nini, yaongezeke. Lakini kama utaketi ndani ya nyumba useme kwamba we hutakosana na mume wako, itakuwa ni kwamba si jambo la kawaida. Lazima kupitana kuko, maanake ni binadamu. Kuna jambo unaweza kuliona kwamba halikuenda sawa, mkasuluhisha, na ni hivyo. Na tena kwa upande mwingine tukiangalia pale, anasema kwamba wakati watu wanapoanzana penzi linakuwa liko juu na linapungua. Wakati mwingine penzi hupungua wakati kazi zinakuwa nyingi. Kwa mfano kama mama amejifungua, unakuta kwamba mama yuko busy na yule mtoto, basi pale baba ataona kwamba kama lile penzi lilifanya nini, lilipungua. Lakini ukiangalia liko pale pale, ni kwa ajili ya zile kazi ambazo zimefanya nini, zimeongezeka, ndio zitafanya watu kuonekana kwamba labda penzi lilipungua, lakini huwa halipungui, bali ni kwa sababu ya yule mtoto aliyezaliwa na kazi ni nyingi, mambo ya ulezi. Kusema ule kweli, hata hapo nyumbani kila mtu anaelewa, hakuna mtu duniani ana kazi kama mama. Manake mama ukiangalia kwa upande kama mama ni mjamzito, mama amejifungua, mama analea, mama tena ako kazini, utakuta kwamba mama ako na kazi nyingi sana. Wakati mwingine mababa hulaumu wanawake akasema kwamba mke wangu hanionyeshi mapenzi, mke wangu hana time. Lakini kwa kweli kama ukiangalia kazi ya ulezi, alafu tena katika huyu mama mlezi ambaye usiku ananyonyesha, mama ataenda kazini, ukipiga picha we mwanamume hapo utaelewa kwamba mwanamke ana kazi. Na tukiangalia ukweli wa mambo, wanawake wana kazi nyingi sana.
Bi Mswafari ametueleza upande wa wanawake kwamba huenda akawa anachoka kwa sababu ya majukumu yake. Mkala, kulingana na wewe ukiwa unazungumza kwa upande wa wanaume, je, swala hili la kuwa kwa wakati mmoja una kasi, wakati mwingine unapunguza kasi, wakati mwingine una kasi, ile kana kwamba mpaka ule mwenzako huenda ikawa unamshangaza pasi na kuelewa upo hupo, inachangiwa na nini?
Wajua mwanamume mara nyingi yake ni shabaha, na shabaha yake ni kukupata wewe, na akishakupata huwa mara nyingi anaweza kurudi nyuma, manake alicholenga ashakipata. Sasa hii ni changamoto ambayo sisi wanaume tunafaa kuwa nayo, ya kwamba ukishampata yule mwanamke ukijua sasa ndio kambe kazi imeanza, lazima pia wewe usaidie sana katika kujenga ule uhusiano. Si kwamba ushamleta nyumbani yamekwisha. Na ule mwanamke pia saa nyingine analenga harusi zaidi na kuolewa zaidi. Maana kuna wanawake wengine akishaolewa unamuona yani anaona kama ni mzigo mkubwa sana ameuepua kutoka katika mabega yake. Lakini haifai kuwa vile. Ile harusi ni kwamba tu mnarasimishwa mwe kitu kimoja, unaona. Lakini hapo ndio sasa mtihani wa maisha unaanza. Na mtu kama anatafuta mwanamke mzuri, mwanamke mzuri ni dadako, lakini dini haziruhusu muwe dadako. Kwa hivyo ukawa ukijua katika mahusiano hizi tofauti zitadumu milele. Maanake huyu ni mtu ambaye hujaishi naye na ana tabia zake nyingi alikuficha, ambao sasa mkishaingia nyumbani anaanza kuzionyesha. Sasa wanaume mara nyingine unamuona mwanamke ameanza zile tabia, kambe zinakuudhi, unaanza kuona sasa kumbe nilijichagulia mtu aina gani. Lakini wakati wa kudeti kuna vitu vingi sana alivificha, maana alijua akivionyesha kidogo atakufukuza wewe.
Atakufukuza.
Sasa ikishafika pale ni uvikubali na ufikirie sasa utaishi navyo kinamna gani.
Haya. Haya. Haya, hapa kuna Monica anasema Bi Mswafari siku zote anasema ya kwamba mwanamke ana sauti 21 za mapenzi. Lakini unapokasirika Bi Mswafari, sauti yako inakuwa ngumu kuipunguza. Iweje?
Itakuwa ni hasira, ni hasira, hakuna mtu asiyeelewa hasira ni nani. Lakini hapo utakapokuwa uko na hasira, ni mwenzako naye akuelewe kwamba huyu ni hasira yake iko namna gani. Maanake unapoketi na mke umemwoa, mpaka utamwelewa akiwa na hasira yukoje, na akiwa yuko vile utampokea kivipi. Maanake katika nyumba hata kama hasira itapanda, hauwezi kuteremsha sauti. Sauti iko na wakati wa kuteremshwa, lakini wakati wa hasira lazima ifanye nini? Ipande. Lakini ikifikia kwamba imepanda tena, kuna wakati utafanya nini? Utaiteremsha.
Nimekumbuka kwanza, amenikumbusha Bi Mswafari, maanake wao wasema kwamba hata ukiwa umekasirika ama umepewa maudhi, wewe bado uzungumze kwa mimi kwanza sasa niseme ukweli Bi Mswafari, mimi maudhi ukiniudhi ndugu yangu, hashawa.
Kwa kweli huwezi. Lakini sasa
Lakini Bi Mswafari, sikiza, maanake ngoja, hata kwenye vitabu vya dini ukisoma kuhusu mapenzi, nakwambia mapenzi hayataki hasira.
Wajua maanake ukiudhika
Unaona?
lakini
Sasa wewe uhusiano wako na ule mwanamume ama ule mwanamke ni mapenzi ndio aliyounganisha. Hasira ni kitu ambacho ni mwanadamu, ni udhaifu, itakuja. Lakini sasa baada ya hizo hasira zako utafanya nini? Hapo ndio mimi husisitiza ni muhimu sana ujiulize. Baada ya kuwa umezungumza kwa ukali, umemtukana mtu, maana unaweza ukanitukana na ukanikosea heshima. Kwa hivyo ikifika pale, labda mimi niwe nina roho nzuri sana, nijaribu kukubembeleza tena kukurudisha katika hali ya mapenzi. Lakini ukweli ni wewe ndio mkosa, maanake umenikosea heshima, umenivua nguo, lakini mbele za watu naweza hata nikadharauliwa.
Mkala, kwa upande wangu ningesema hivi, hasira unaweza ukakasirika, lakini haimaanishi kwamba hasira utukane mtu.
Kwa sababu kutukana mtu ni mtu na tabia na malezi ulivolewa. Kama ulilewa wewe ni mtu wa kwamba wajua mambo ya matusi utajua. Kama ulilewa ile kwamba unaogopa Mungu, matusi utakuwa nayo. Hata kama utakasirika utasema, utasema.
Unapogusia matusi Bi Mswafari, unasema nini? Maanake unajua wakati mwingi hata ukiwa unazungumza tena mdogo wako ama kitu chochote utasema mjinga wewe, umpuzi.
Hata afadhali mjinga, kuna watu hutukana zaidi ya ujinga. Sasa katika hiyo kwamba ni matamko mtu ameyazoea kuyatamka. Hata unaweza kukuta nyumba watoto mama na baba, baba anatukana kama ni mke kwa matusi yale ambayo ukisikia huwezi kupenda kuyasikia. Lakini nataka kusema kwamba unaweza kuwa umekasirika kweli, uko na hasira, lakini haimaanishi kwamba umekasirika utukane, kwa sababu matusi ni tofauti na kule kugombana ndani ya nyumba. Na unapogombana na mume wako, sidhani kama unaweza kumwita mume wako mbwa ama utamke vitu ambavyo havieleweki, ama umuite malaya kwa mfano. Utajua kwamba huyu ni mume wangu, utaogopa kusema neno la kuzidi. Na wapenzi mnayenisikiza, ijapo tofauti zimetokea mbele za watoto, si vyema kuonyesha.
Haya.
Kwa hivyo kama kumetokezea jambo, nyinyi mtakuwa mmekosana. Na mimi zamani nilisema nilikuwa hivyo, nitakasirika kweli na mume wangu hakulala nyumbani, lakini watoto wanapoingia, mtoto anapopiga hodi nitakaribisha vizuri sana. Atakapokuwa ameondoka, tutaanzia pale pale tulipoyaachia.
Unarudi pale.
Kuna swali nilikuwa nimekumbuka, nimeambiwa nimuulize Bi Mswafari. Kuna bwana mmoja, sitaki kusema hasa anafanya kazi gani, lakini anafanya kazi nje. Na ukete kama miezi 3 6, alafu
Akarudi.
Akaja.
akarudi zake nyumbani. Lakini anasema akirudi yule mwanamke kambe hana haja naye, hawajamiani, na kila akimuuliza anampa sababu nyingi tu. Na anasema imekwenda kama miaka 4. Yeye anasafiri kazi, lakini akirudi mkewe ni kuonana sura tu. Sasa anauliza, nafaa niendelee kubaki katika uhusiano ama huyu mke ana shida gani ya kuwa yafaa angalau nimsaidie, labda tuwe katika daraja moja ya kwamba wakitakiana hivi vitu vingine pia vipatikana
Lakini ukisema uangalie jambo kama hilo, unakuta kabisa kuna kasoro, kwa sababu kubwa.
kubwa.
Hata huyu mtu, huyu bwana anamwambia ukweli, hana mke, kwa sababu kabisa hana mke. Wajua mtu na mtu wako ameenda safari, na mimi ni mke niko hapa, bwanangu alienda safari, ataingia. Nafikiri hata pale airport mtu aingie, nitavuka niende kumpokea mume wangu akiingia. Ikiwa sitavuka pale, maana yake sitakuwa nimemtamani mume wangu. Sasa ameingia, na ndio na sababu hizo 21 kwamba mume simtaki tena mpaka mume arudi aende. Huyu bwana atumia akili ya kuzaliwa. Hii tu ni ile ile ya kuzaliwa, si ya kusoma, ya kuzaliwa. Atapata jibu kwamba mke hana. Na kwa hivyo hata kumwambia ati kwamba ufanye kitu gani, mke yoyote, mke hawezi kuketi amalize miezi 4 bwana aje tena bwana aende mpaka ifike miaka 4. Ah, babangu si.
Maanake Bi Mswafari, kuna msichana mimi nilifanya naye kazi na mumeo alikuwa anafanya kazi nje. Lakini akiwa mumeo anakuja, bosi humuita akamwambia, vipi, na nimesikia fununu na wenzio kwamba mumeo uko njiani. Kwa hivyo kama yuko chukua likizo bana, ndio wiki angalau 2.
Uende ukampokee.
Lakini ukae na mumeo muridhishane kama atakutembeza.
Hapo tena ndio sasa. Kabisa.
Unaona sasa hata huyu mke ukimwangalia ana hamu zaidi ya kumpokea mumewe, na hata simu saa nyingine huzima akatulia na mumewe.
Sasa waona sasa.
Lakini huyu nashuku mimi kivyangu, si kwamba namwekea, lakini nashuku yaweza kuwa na mtu.
Anaye, si kwamba
Hata mimi nashuku hivyo.
Manake wajua,
anaweza, si kwamba anaweza, anaye, maanake huyu ni mume wake. Hawa watoto mtawazaa lini?
alafu
Kama kila akija wamtolea visababu, mtazaa vipi?
Bi Mswafari, yani huu mwili wa mwanadamu kuna njaa, kuna mwili kuparara ukapaka mafuta.
Nakwambia.
Kwa hivyo kuna hisia tofauti tofauti Mungu alizotuumba nazo. Sasa wewe
Mafuta yakosekane tu, atakisha mafuta akija kisha utaki kujipaka.
ushapata kujua wewe umeparara lakini mafuta huyataki.
Hata sasa wewe ni mtu aina gani mafuta utaki kujipaka? Na hawa ambao hawajipaki mafuta ndio mnakuta wameparara. Kwa hivyo ikiwa Mungu alikupatia mafuta, mpenzi mtazamaji, jipake.
Haya. Haya. Sasa hapa kuna rafa moja pia mimi nichekesha. Ndio maana nilikuwa nacheka wakati mko wajibu.
Dada. Twende.
Mimi natoka kwake John. John anasema Bi Mswafari, zungumzia wanawake.
Hasemaje Jo?
Tafadhali waambie mambo ya kukaa na nywele mpaka yanuka kama kuoza ni tabia mbaya.
Hapo sasa hata aliposema yeye, basi si yeye peke yake anayepata shida. Hawa wanawake hata mimi wananitatiza. Hizi nywele, kusema ule ukweli, hata kama mtazieka ukae useme kwamba maliza wiki 2 na kuhesabia wiki 2 tu kanze nywele hujaziosha, wampa mwenzako shida kitandani, mpenzi. Maanake unapolala, unapogeuka hiyo harufu ya jasho, jasho lenyewe la mwili la siku, mpaka uende ukaoge ubadilishe nguo. Je, nywele hizo zisizoelewa, nywele wasema nywele za maliza miezi 9 kama miezi ya mimba kuzaliwa.
Gharama Bi Mswafari, unajua kuna nywele Bi Mswafari, unajua kuna nywele za kusongwa na shilingi 10,000 nakwambia. Sasa ukisema kila baada ya wiki mbili mtu aende saluni, economy.
Sasa basi ndio hapo. Lakini kusema ule ukweli, mwanamke ni usafi, na usafi huanzia kwenye nywele. Na ukitaka kuona mwanamke ni yule ambaye unajua kama mwanamke yuaosha nywele zake mwanamke. Na wacha nikwambie, mwanamke unayenisikiza, waume wengine akikupata harufu hakwambii, akuta bwana, oh bwanangu akilala angalia kwenye ukuta.
Angalau
Angalia kwenye ukuta. Oh, kwa nini bwana angalia kwenye ukuta? Si wewe uende kwa ukuta basi umwangalie huyu bwana. Ni hizo hizo nywele. Akipata, hakuna mwanamume aliambia mke wake siku anamnukia vibaya. Bi. Mswafari, mke wangu anuka kama papa. Mke wangu ni omena. Sasa hizi omena na papa kina mama zatokana nini? Sabuni unayo, oga. Mume ataka usafi, hata huyo mume pia msafishe wewe.
Mhm.
Lakini Bi Mswafari, pia kuna wanaume wana mashaka sana.
Manake mume kwa msafi ni mwanamke.
Kuna wanaume boxer wanarudia, soksi wanarudia.
Mhm. Mhm.
Unaona, na mtu ana mkewe, labda hata nguo chafu zishatengwa, lakini bado atakwenda pale pale, hata kama imewekwa chini, atakusanya lile jiboksa lake, atalivaa lile lile, soksi atavaa zile zile.
Mhm. Ana laana huyo.
Na ndio maana wanaume wengi hutaona wakipenda kuvua viatu wakienda sehemu ambazo wanahitajika kuvua viatu, maana anajua wazi atapaharibu.
Mhm. Mhm.
Na ile huwa mara nyingine inakuwa ni aibu kwa mke zaidi,
Mhm.
Ni kwa mke.
maanake anaambua hamtunzi yule mume.
Amtunze huyo mume wake.
Ametoka, lakini wewe ndio uliyetaka atoke hivi. Kwa hivyo kando na yote pia tusijifanye madume sana mpaka boxer na soksi zifichwe ndio usipate kurudia. Wewe mwenyewe pia jipe hii nidhamu ya kwamba vitu kama hivi sifai kurudia, maanake ninapovirudia vinaleta vumba, harufu ambayo sio nzuri sana.
Nakwambia. Alafu sasa wacha hivyo umesema hizo socks, sasa tena awe labda mpigana huo mnazi hapa kaliki hapo mahali.
Sasa si unaona akiwa amekunywa labda pombe.
Nakumbuka Bi. Mswafari ukizungumzia, kuna wakati mwingine tulikuwa na mada ukazungumzia kwamba unataka foronya zibadilishwe kila siku.
Pillowcase lazima zatakana zibadilishwe kila, hata shiti. Jamani, lakini mimi hata mnanishangaza. Ndio maana haya makunguni yakiingia nasikia mkisema makunguni hayaishi. Utalaliaje shiti wewe mtu umetoa jasho kwenye kitanda, umejifunika, alafu tena kesho bado mko na yale yale mapigo.
Mhm. Mhm. Na si ulioga kabla hujalala Bi Msafari?
Ulioga, lakini kuna kijiseti seti cha usiku mpaka mtu utoe zile nguo badilisha shiti zingine. Lakini ati shiti, kuna mama mwingine aliniambia afua shiti Pasaka na Krismasi.
Hujasikia kwa
Huyu anatokota hajaiva.
hujasikia mtu anasema kama kuoga ni usafi, mbona taulo ni chafu?
Paulo.
Sasa ile inakuonesha kwamba mwili unahitajika kusafishwa kila mara, na vile vitu unavyovitumia pia viwe visafi mara kwa mara. Mwili wa mwanadamu kila saa unatoa uchafu.
Mhm.
Unaona? Sasa wewe huwezi kuniambia unaridhika ukirudia nguo.
Pillowcase mami, na haya mafuta yenu ya nywele.
Mhm.
Hizi pillowcase kila siku asubuhi ukiamka chukua, toa, tia kwenye kikapu changu, chukua safi, we badilisha, weka kitanda kinakuwa appetizing.
Basi naona itabidi zinunuliwe nyingi sana foronya.
Wajua kile kitanda mwanamume akikiona kama kimetandikwa vizuri na kitanda ni kisafi utamani kuketi. Lakini mwanamume akija kikuta kitanda umekijaza zile nguo ulizofua na zile chafu ziko juu ya kitanda, mwanamume usema toa toa miguu. Na toa toa miguu, kama ni miguu peke yake itatoka, mwili utabaki hapo. Kwa hivyo ni uhakikishe kwamba kitanda ni kisafi, shiti zimebadilishwa, kama kuna bed cover yako nzuri nakwambia kitanda, wajua tumeambiwa malazi yawe safi.
Ehe. Mhm. Safi.
Kwa hivyo hatuwezi kuacha kitanda kiwe kichafu.
Mhm.
Na hasa katika msimu huu wa wapenzi wa Krismasi, vitanda vyatakana vitandikwe kwa uzuri, na tena usije ukasahau ukaenda kanisani kabla hujatandika kitanda. Tandika kitanda mama, eh?
Mhm.
Kwa hivyo kama unataka kubarikiwa, anza kwa kitanda mwanzo.
Eza toa sababu akakwambia watoto wanakuja wakicheza, nishatandika watoto wameingia chumbani, wamecheza juu ya
Hapana,
Haya.
kitanda.
lazima uwazoeshe watoto kuelewa kwamba kitanda kinatakana kiwe kisafi.
Sababu nyingi tu.
Mhm.
Hata watoto wenyewe pia
Sababu nyingi tu.
Mhm.
muwafundishe kutandika vitanda. Si mtoto akiamka tu anajitokea, mtoto akiamka aangalie kitanda.
Mhm.
Napenda kipindi hiki watoto huwa wananisikiza sana.
Haya.
Usiache kitanda kama hujakitandika mwanangu mpenzi, tandika.
Haya, kuna mwingine hapa Bi. Mswafari anauliza, je, haya. Je, Bi. Mswafari, swala la anayestahili kumwambia mwingine anampenda ama anayestahili kutangulia kumweleza mwingine kwamba anampenda ni nani?
Sikiza nikwambie.
Na swala hili limeleta utata sana, maanake wakati mwingine pia ukiwa mahali unaambiwa wewe sema, ila akikataa, kama mke sema, kama mume sema.
Okay.
Sasa inakuwaje Bi.
Sasa kizamani ilikuwa msichana mwanamke ukisema, ukimwambia mtu unampenda unaonekana kama we ni mkora.
Mswafari? Mhm.
Kwa hivyo unangojea ufanye nini?
Akwambie.
Uambiwe.
Mhm.
Lakini mi naona kwamba tulikuwa tukiwaambia kwa vitendo. Yaani japokuwa hujasema na mdomo, lakini vile vitendo vyaonyesha kwamba kuna kitu hapa. Maana kile kujipitisha pitisha na nini ama kule kuimba, basi siku ndio utafungua mdomo vizuri sana mpaka jino la Christmas, wajua hapa kuna mtu anakuangalia.
Mhm. Mhm.
Sasa unakuta kwamba mtu amekuangalia akakupendea pale pale atakwambia.
Mhm.
Lakini mimi ninavyoona kwa hizi miaka tuko nazo, kama umependa sema, sema, usiumie roho yako bure. Sema, lakini leo ulisema mwenyewe, usije ukageuka baadaye.
Ehe. Kwa hivyo akikubalika, akikatazwa.
Wewe sema, haina haja ya kunyamaza.
Mhm.
Maanake mambo mengi tunaona kwenye mitandao, ni afadhali useme usiumie bure.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi zamani tulikuwa tutakani kusema.
Kusema si tatizo, lakini maanisha.
Mhm.
Imaanishi.
Maanisha.
Umaanishe kutoka moyoni mwako.
Kama unapenda.
Mhm.
Ukisema wapenda, jua kutoka moyoni umependa,
Mhm.
Unapenda.
kuliko useme. Wajua, ni kama kuna rafiki yangu kila siku namwambia wanadamu wa siku hizi wana Sikiza kwa macho na akili zao ni nyoyo zao.
Mhm.
Mm.
Unaona, ni kwa sababu akili yako umefunzwa vitu, lakini wakati wa kuamua hutumii tena akili yako, unatumia moyo wako.
Mm. Mm. Mm.
Moyo wako unajiuliza hichi kitu kinanifaa mimi ama hakinifai.
Mm. Mm.
Hutumii tena yale mafunzo.
Mm.
Na kwa kusikiza kwa kutumia macho, kanze na kutizama tu, ukizungumza ukimaliza, mimi kwangu yamekwisha. Kwa hivyo sikusikiza na sikio, kwa hivyo halikuniingia.
Mm. Mm.
Unaona, sasa ni vizuri hii I love you hii basi iwe ni I love you kutoka moyoni
I love you kweli kweli.
Mm. Hata hii ya
Kuna mmoja anasema
kuliko ile tu.
kuambia mtu ati kila saa unamwambia mtu I love you, mimi hili jambo sijaamini.
kuna msemo
Ati nikwambie I love you, kwani I love you kwani mpaka nikutamkie?
sio lazima watamke kila saa.
Si nikuonyeshe kwa vitendo.
Tunakuonyesha kwa vitendo. Haya. Kuna msemo mmoja anasema unapoingia katika mapenzi hesabu ni kana kwamba umeingia, ni msemo huo, uniambie kama uko sawa ama si sawa.
Mm. Mm.
Anasema najaribu kubadilisha kutoka kwa Kizungu. Maana kwa Kizungu inasema in the game of love you either win or lose.
Mm. Mm. Mm.
So you have to be prepared to face the truth when you play the game of love.
Mm.
Yaani ukiingia katika mapenzi ujue kwamba kuna nafasi mbili, utapata ama utapoteza.
Mm. Katika mapenzi. Mm. Mm.
Kwa hivyo unapoingia katika penzi hakikisha kwamba uko tayari kwa vyote vyote.
Mm. Mm.
Usije ukaumwa.
Mimi naomba kwamba kusio kwamba unasema kwamba utapoteza. Ukiingia jua kwamba utakuwa sawa na kila jambo litakwenda sawa. Haya mambo ya kubahatisha si mazuri. Ni kama mtu leo anaolewa anasema, mimi nimefika miaka hiyo acha nikaondoe kisirani. Utakiondoa kisirani na wanaume 20 utawapata.
Na Bi Mswafari, ukiingia katika mapenzi ujue wewe ni wa kupeana, usingoje kupokea.
Ukikiondoa visirani hivyo hivyo. Mm. Mm.
Kila saa.
Unaona? Sasa unaona huu
Toa toa, usipokea. Na ikiwa wajua waweza kuwa watoa lakini hupokei.
Mm.
msemo ukiuzingatia,
Na unajua unapotoa kama hupokei wewe ndio umebarikiwa.
huu msemo ukiuzingatia, unaona?
Kwa hivyo wao waendelee kupeana tu lakini
Wewe peana.
Sasa si ndio wewe umebarikiwa?
haya. Mtazamaji, nadhani tutatamitishia hapo jioni ya leo.
Kweli kabisa.
Na makala haya pia yatapumzika maana tutakwenda kwenye likizo ya Krismasi.
Tuanda kwenye likizo.
Kwa hivyo tunawatakia Bi. Mswafari, watakie watazamaji Krismasi njema.
Mimi nawatakia Christmas njema, na kitu ambacho ningependa tu kuambia, usinunue nguo mbili na kuna mwingine mahali hana chakula. Mpe chakula. Kubarikiwa si kwamba paka uwe na nyumba. Kubarikiwa ni kuangalia yule ambaye hajasoma ukaweze kumsomesha, ndio baraka za Mungu. Kwa hivyo tusaidiane wapenzi, wakati wa msimu huu mambo njaa iko sana. Kwa hivyo tusaidiane.
Punguza kidogo Bi Msafari, punguza kidogo. Haya.
Kuna njaa sana, tusaidiane wapenzi.
Haya, haya, haya. Muda Bi. Msafari, muda mkala, muda.
Mi sitasema mengi, nitasema tu Merry Christmas and a Happy New Year.
Ehe.
Tuzidi kupendana. Mapenzi ni mtihani, lakini katika mtihani huo kuuvuka ni wewe kupita ile mitihani.
Mwaka mpya. Kabisa. Na barabarani jamani, taratibuni.
Haya.
Krismasi kiko na mwaka mpya pia utaanza skuli, watoto watakana waende.
Bila shaka. Haya, Bi Msafari, unajua umeanza kuwa kama ni mhubiri.
Twendeni pole pole kabisa, nakwambia.
Ambao umalize lakini waendelee. Finally, finally, finally. Haya.
Krismasi hicho jamani.
Tosha. Haya, mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi.
Haya.
Kama tulivyoweza kusema ni kwamba sasa ni wakati wa kuzawadi watu watano keki. Kumbuka tulisema kwamba kwa hisani ya Black Forest House ambao wanafahamika sana kwa ufasaha wao na jinsi wanavyojua kutengeneza keki murwa murwa, unaweza kujishindia vocha yako kala Krismasi tayari, keki iwe tayari.
Keki nakwambia
Jioni ya leo basi naarifiwa kuna Sharon Mwangi ambaye tuliweza kuuliza, je, ni flavor zipi unazozifahamu za keki? Kwa hivyo zikawa ni kuna pina colada, kuna white forest, kuna white fruity forest, kuna passion forest, kuna mocha forest, kuna forest red velvet, kuna forest fudge, kuna forest forest nyingi zipo, nilikuwa nataka tano tu. Sasa naona nimetajiwa nyingi. Kwa hivyo keki ya kwanza namwendea Sharon Mwangi kutoka Ol Kalou. Nambari yako inaisha na 98 na inaanza na 071. Alafu kuna Zaituni Hussein kutoka Mombasa, yake inaanza na 07 na inaisha na 84. Alafu kuna Kevin Komora kutoka Nanyuki, na yake inaisha na 87 na inaanza na 07. Felix Mutua Kimanzi huwa anatoka maeneo ya Ukambani hapa Machakos, yake inaisha na 24 inaanza na 07. Alafu pia kuna Jacqueline Wawera kutoka Nairobi. Bila shaka mtazamaji, iwapo umesikia jina lako, utaweza kupigiwa simu na utaweza kuelezwa jinsi utakavyoweza kuja kupata keki yako kwa hisani ya Black Forest House. Wikendi nyingine tena tutakuwa tunapeana keki zingine ikiwa ni wikendi ya Krismasi. Kwa hivyo endelea kutegea Nipashe Wikendi. Kwa niaba ya mimi na dadangu Lulu Hassan, Krismasi njema na mwaka mpya mwema. Kwa heri. Mtazamaji, alafu acha nikwambie, nilikuwa ninasahau basi.
mtazamaji.
Leo kuna zile finale za Slim Possible. Kuna mtu leo yuenda nyumbani na milioni wakati wa Krismasi.
Milioni nakwambia. Hatulali leo.
Nakwambia. Kwa nakuacha na jinsi mambo ambavyo yameandaliwa, mambo yalivyoandaliwa kuwekewa kuhakikisha kwamba inapata nakshi kipindi hiki jioni leo. Kwa hivyo mtazamaji, naenda lakini nakuacha na picha hizi. Na usikose kujumuika nasi mwendo wa saa 3:30 ujue nani atakayekwenda nyumbani na milioni jamani. Kwa heri.